Nchini Tanzania, bunge limeahirisha shughuli zake kwa muda ili kujadili hoja iliyotolewa juu ya wanafunzi wa elimu ya juu waliofaulu vizuri kukosa mkopo. Hoja hiyo imeletwa na mbunge wa Biharamulo Ezra Chiwelesa na Spika Tulia Ackson ameruhusu ijadiliwe katika vikao vya bunge vilivyoanza leo mjini Dodoma. Mwandishi wetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo kamili kutoka Dodoma.
Akizungumza katika mkutano wa 9 wa Bunge la Tanzania lililoanza vikao vyake hii leo mjini Dodoma, mbunge wa Biharamulo CCM Ezra Chiwelesa alilitaka bunge kuahirisha kwa muda shughuli zake ili kujadili wanafunzi wa elimu ya juu waliokosa mkopo baada ya kufaulu vizuri. Mbunge huyo ametoa hoja hiyo ya dharura baada ya spika wa bunge Tulia Ackson kuruhusu hoja hiyo ijadiliwe bungeni.
Kanuni zinanitaka mimi kama naona kwamba hilo jambo alilolisema ni la dharura, nimpe fursa sasa ili awasilishe, alafu ndio atoe hoja. Ndio kanuni yetu inavyosema.
Wakichangia mjadala huo, wabunge mbalimbali wamekuwa na maoni mseto, huku baadhi yao wakitaka mfumo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania ufumuliwe, huku wakisema unajenga matabaka miongoni mwa Watanzania ambao ni haki yao ya msingi kupata mkopo ili kujiunga na elimu ya juu.
Elimu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ya msingi kabisa. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha fedha inapatikana kwa ajili ya wanafunzi kusoma.
Hata unaposema tusomeshe watu wa sayansi peke yake, mimi sikubali nayo. Nchi hii haiwezi kuongozwa na watu wa sayansi peke yake. Kuna watu wamesoma sheria, wamesoma masomo mengine, wana haki ya kupata mkopo na wana haki ya kuitumikia nchi hii na wana haki ya kuongoza nchi hii.
Lakini mfumo huu kwenye Chama cha Mapinduzi umekwama. Tunakwenda kujenga matabaka, wana CCM wenzangu. Huu mfumo unakwenda kutupeleka kwenye matabaka, au wapate au wasipate.
Tangu kuanza kwa mfumo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania, kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wazazi na wadau wa sekta ya elimu nchini humu, wakisema kuwa vigezo vya utoaji mikopo vinabagua baadhi ya wanafunzi, ikiwemo masharti kwamba anayeomba mkopo lazima awe maskini, yatima au mlemavu, na wale waliosoma katika shule za binafsi hawana haki ya kupata mkopo huo. Bwana Godfrey Regasila ni mkazi wa mkoani Geita, anasema.
Ambaye mwanangu huyu alichaguliwa kwenda masomo ya chuo kikuu Bugando na kwa sasa yuko mwaka wa pili, lakini kinachonisikitisha ni kwamba bodi ya mikopo haijaweza kumpa hata shilingi moja tangu ameingia chuoni pale. Kwa hiyo hii inatupa mzigo mkubwa sana, hasa sisi wazazi, kwa ajili ya kuwaendeleza hao watoto kimasomo.
Licha ya baadhi ya wanafunzi kupata mkopo wa elimu ya juu, bado kuna hoja kuwa mfumo wa elimu ya Tanzania hauandai vijana kuingia katika soko la ushindani la ajira. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.